Serikali ya kaunti imeshirikiana na mwekezaji mwingine kuhakikisha kuwa watu ambao wanataka ujuzi wa kushona na kutengeneza nguo wanaweza kuwa linked, waende wakapate huo ujuzi kule Kilifi. After hapo 100% guarantee kuwa wanakuwa absorbed kwa EPZ zile ziko pale. Na pengine nielezee, gavana anafanya hivi kwa sababu tunajitayarisha wakati tutafungua EPZ yetu pale, tuwe tuna watu tayari wako tayari. Tunaelewana mpaka hapo eh? So mimi sikitiko langu ni kuwa watu wengi ni kama hii story wanaipuuza. Na juzi kuna wengine walikuja kufuatilia tu, na ikawa bahati nzuri ile cohort ama ile group ya last year ilikuwa bado hawajaanza, wanaanza the following day. So immediately walipokuja nikawa link na wakarauka asubuhi, na sahii wameendelea na wenzao. Mshahara baada ya hapo ni kati ya shilingi 17,000 na 23. Tuko pamoja mpaka hapo eh? So kwa wale ambao wanataka, unaweza leta hayo maombi kwa ofisi yangu. Ikiwa pengine umenikosa na unataka kupeleka, hata ukipeleka pale kwa ofisi ya MCA bado ni county government itatufikia. Tuko pamoja mpaka hapo eh? La pili, serikali ya county pia kwa uongozi wa Mheshimiwa gavana wetu wa Kujaa wameshirikiana na Equity Bank kujenga uwezo wa vikundi ili waweze kufundishwa ile kitu inaitwa financial literacy na waweze kufanyiwa zile digital literacy na hizo vitu zote. Hizi vitu zingine tumetangaza kwa mitandao, lakini kwa sababu tumepata fursa niwaeleze pia. So vikundi ambao wanataka pia kuparticipate kwa hii, tutupanie jina la kikundi, mnafanya shughuli gani na contact person. Tuma kwangu ama leta kwa ofisi pale. Ukinikosa, hata ikifika kwa ofisi ya MCA ni county government itakuwa imefika. Tuko pamoja mpaka hapo? Asanteni, Mungu awabariki.